Hatimaye Burundi yakanusha taarifa za kutaka kufanya mapinduzi nchini Rwanda. Serikali ya Burundi imekanusha tuhuma inazoziita potofu na zisizo na msingi zinazodaiwa kuhusishwa na Rais Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye kupitia taarifa ya vyombo vya habari kutoka kwa serikali ya Rwanda ya Januari 22 mwaka 2024. Katika tangazo ambalo lilitolewa na serikali ya Burundi linasema kuwa maneno yake yalitafsiriwa vibaya na watu ambao wanataka kupotosha kuhusu mgogoro uliopo kati ya nchi hizo mbili. Kabla ya tangazo la Burundi, serikali ya Rwanda ilikuwa imetoa tangazo ikilaani matamshi ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambayo yanaweza kubahatisha mgogoro mkubwa kati ya nchi hizo mbili za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Katika tangazo hilo, serikali ya Bwana Paul Kagame imesema kuwa Rais Evariste Ndayishimiye anatumia nafasi aliyonayo katika Umoja wa Afrika akiwa yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kuendeleza vijana na kuimarisha usalama. Rwanda imeifahamisha kuwa haitavumilia mtu yeyote atakayevuruga au kuvuka mstari na kutaka kuidhuru nchi hiyo kwa namna yoyote ile. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Burundi inakanusha tuhuma zinazoziita potofu na zisizo na msingi zinazodaiwa kuhusishwa na Rais Meja General Evariste Ndayishimiye kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa serikali ya Rwanda ya Januari 22 mwaka 2024. Hatimaye jeshi la polisi Dar es Salaam latoa kibali cha maandamano yaliyotangazwa na Chadema. Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limetoa kibali cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano yaliyotangazwa kufanyika Januari 24 mwaka 2024 katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Kariakoo, jeshi la polisi limesema maandamano hayo hayatazuiwa na polisi iwapo tu hayataleta uvunjifu wa amani au kusababisha vitendo vya kihalifu. Jeshi la polisi limeitaka Chadema kuhakikisha inazuia lugha za uchochezi na kejeli zinazoweza kusababisha uvunjifu wa sheria. Pia imeliagiza kufuatwa na taratibu katika maeneo yote ambayo chama hicho kimetoa taarifa za kufanya maandamano. Ikumbuke Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Mbowe ilitangaza kufanya maandamano yatakayolenga kushinikiza serikali kusikiliza maoni ya wadau na kuondoa miswada ya sheria za uchaguzi iliyowasilishwa bungeni na ambayo iko katika hatua za kutolewa maoni ya wadau. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limetoa kibali kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano yaliyotangazwa kufanyika Januari 24 mwaka 2024 katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam.